Na sasa tuangalie viwango vya kubadilishia fedha kama vilivyoonekana kwenye maduka mbalimbali leo hii hapa nchini. Dola ya Marekani imeuzwa kwa kati ya shilingi 1500 na 1510 na kununuliwa kwa shilingi 1497 hadi 1500, huku pound ya Uingereza ikiuzwa kwa shilingi 2450 hadi shilingi 2470 na kununuliwa kwa shilingi 2300 hadi 2400, wakati euro yenyewe imeuzwa kwa shilingi 2080 hadi 2090 na kununuliwa kwa shilingi 1900 hadi 2000 kama inavyoonekana kwenye cheti yangu hapa, mtazamaji. Kwa upande wa riali ya Oman yenyewe imenunuliwa kwa shilingi 3400 hadi 3800 na kuuzwa kwa shilingi 3850 hadi 4000, huku shilingi ya Kenya ikiuzwa kwa shilingi 1000, shilingi 19 na senti 20 na kununuliwa kwa shilingi 15 hadi shilingi 18 ya Tanzania kama inavyoonekana kwenye chati yangu hivi sasa. Baada ya kuangalia bei za kubadilishia fedha kwenye maduka mbalimbali, sasa tuangalie soko la hisa limefanya biashara kwa kiwango gani leo hii. Soko la hisa la Dar es Salaam leo limekusanya shilingi milioni 138.40 kwa mauzo ya hisa 828,035 zilizouzwa kwa mikupuo 41 ikilinganishwa na soko lililotangulia ambayo zilipatikana shilingi milioni 106.37 kwa mauzo ya hisa 226,127 kwa mikupuo 40. Kaunta ya CRDB ilikuwa na hisa 798,852 kila moja ikiuzwa kwa shilingi 130 kwa mikupuo 20, wakati NMB wao walikuwa na hisa 10,000 kila moja ikiuzwa kwa shilingi 650 kwa mikupuo miwili, huku TBL wakiwa na hisa 4,650 kila moja ikiuzwa kwa shilingi 1,800 kwa mikupuo mitano. Makampuni mengine kama Twiga Cement, Benki ya Wananchi wa Dar es Salaam na maana DCB na Simba Cement nayo yalifanya biashara kwenye soko kama inavyoonekana kwenye chati yangu hivi sasa. Na mtazamaji wa ITV, baada ya kumaliza kukuletea hali halisi katika soko la hisa la Dar es Salaam leo ukilinganisha na lililotangulia na maana la Ijumaa, sasa ni kurejeshe kwake Godwin Gondwe na baada ya kukamilisha taarifa ya habari za biashara. Gondwe.
Naam, Fatuma, nimeona nimefurahi hili kwanza la Afrika Mashariki, ushuru wa forodha tunakwenda vizuri na biashara sasa itatanuka kwa Afrika Mashariki, lakini pia nimeona ile swala ambalo Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Naibu Waziri Lazaro Nyalandu alilizungumzia, nadhani linatekelezwa na serikali, labda wala wafanyabiashara Kariakoo wasubiri kidogo.
Wamelalamika, lakini pia niseme kwamba kwa sababu niliongea nao moja kwa moja wamelalamika, lakini pia wamesifu jitihada.
Naam.
Maana hii ni kukumbushe tu kwamba ilifufuka baada ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kama ulivyosema, alipotembelea pale Kariakoo siku zile mwezi Januari ilikuwa alitembelea pale na kujionea hali hiyo, na hivyo akaona kwamba upo umuhimu wa kuangalia hili swala kwa umakini zaidi. Wafanyabiashara na wenyewe wamesema wanasifu ama wamefurahia hatua ya serikali pale ilipofikia, lakini wanachosisitiza hasa ni utekelezaji wake. Je, itatekelezwa kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri wamesema? Tunasubiri hilo kwa hamu kubwa.
Aya, kazi kwa Mheshimiwa Nyalandu na Chami. Aya, asante sana Fatuma Almas Nyangasa. Na mtazamaji, kwa mapumziko na tutarejea hivi punde.